Naam, mtazamaji, nimeweza kurejea na mingi zaidi ambayo ninataka tuweze kuconnect nayo, tuweze kujadili. Mahakama ya Jinai ICC imeweza kufanya mabadiliko kuelekea kwa kesi ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, kipindi ambapo kesi hiyo inatazamiwa kuja kusikilizwa wakati wowote. Mabadiliko hayo yanakuja baada ya mwendesha mashtaka wa upande wa ICC ambaye ni Bwana Karim Khan kuweza kukuja hapa nchini na kuweza kupatana na William Samoei Ruto, kitu ambacho ni kinyume na sheria, kipindi ambapo mshtakiwa anapatana na jaji. Je, ni mabadiliko gani ambayo ICC imeweza kufanya baada ya Wakenya haswa viongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya kuweza kulalamika? Karibu ili niweze kukupakulia kila kitu bila ya kuweza kuongeza chochote, bila ya kuweza kuficha wala kutoa chochote. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Hichi ndicho kituo chako nambari moja ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Mtazamaji, ili uweze kupokea matukio haya na mengine zaidi kila siku, tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription, chukua sekunde nyingine uweze kuturn on notification, yani uweze kubonyeza kengele. Alafu katika mkono wa kushoto, mtazamaji wangu, uweze kulike video. Ukishafanya hivyo, ukitaka watu wengi waweze kupata ujumbe kwamba Bwana Karim Khan aliweza kukuja hapa nchini na ICC imeweza kufanya mabadiliko baada ya Bwana Khan kuweza kupatana na William Samoei Ruto kinyume na sheria, tafadhali share video hii ili na wao waweze kujua mengi zaidi. Kuna wengi ambao wameweza kunipigia simu, nitaweza kukuwekea maoni yao kipindi ambapo tunakaribia kuweza kumaliza. Na ewe kama unataka kupiga simu, nambari nitaweza kuiweka hapo, unaweza kutupea maoni yako ili uweze kujipata kwa video ijayo. Jinsi ambavyo unaona hapo, breaking: ICC prosecutor Karim Khan hands over Azimio case to another prosecutor after protest. Bwana Karim ameweza kufanya mabadiliko katika kesi ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, haswa baada ya Wakenya kuweza kuandamana, na niliweza kukuelezea jinsi ambavyo Bwana Khan aliweza kupatana na William Ruto kwa zaidi ya saa 2 kwenye mkutano. Nimeweza kuona mtazamaji wangu, hilo ndilo ambalo nataka niweze kukuambia ni mabadiliko gani ambayo yameweza kufanyika. Tujuze eneo ambalo upo, kama ni +254 tujuze mkoa wako, kama ni nje ya taifa la Kenya tujuze mahala ambapo ulipo. ICC prosecutor Karim Khan has handed over the Azimio la Umoja wa Kenya Alliance leader Raila Odinga's case at the International Court to another prosecutor after protest from Azimio la Umoja wa Kenya Alliance over alleged conflict of interest. Umeweza kuona mtazamaji wangu, mahakama ya ICC imeweza kufanya mabadiliko, na nikiweza kusema kwamba ICC imeweza kufanya mabadiliko, ICC inasimamiwa naye Bwana Karim Khan ambaye aliweza kutua hapa nchini mnamo siku ya ilikuwa ni Jumamosi I think, wakaweza kupatana na Bwana William Ruto Ijumaa, not Jumamosi, Ijumaa wakapatana na William Ruto, wakaketi chini wakajadili kwa zaidi ya saa 2. Kitu hichi hakikuweza kufurahisha muungano wa Azimio kwa sababu there is no need watoe kesi ya hapa nchini, watumie pesa zao wachukue kesi ICC, alafu yule ambaye anapaswa kuja kutoa kesi hukumu anapatana na mshtakiwa ambaye ni William Samoei Ruto. Kitu hicho kiliweza kuwakasirisha Wakenya plus na viongozi wa Azimio, mpaka nadhani kwamba Martha Karua aliweza kutoa ujumbe kuelekea ICC kwamba hawakuweza kufanya vizuri, na kutokana na malalamishi hayo, muungano ama ukipenda ICC imeweza kufanya marekebisho na mabadiliko, wameweza kumtoa Khan asije akasikiliza kesi ya muungano wa Azimio, na badala yake wakaweza kupeana kesi ya Azimio kuelekea kwa mwendesha mashtaka mwingine wa ICC. Je, wameweza kufanya vizuri? Kwa sababu gani, mtazamaji wangu? There is no need mwendesha mashtaka akuja keti na Ruto. Si hata hiyo ni kumaanisha basi alikuja akaelezea Ruto, ile kesi yako mimi nitaitupilia mbali.
Ile kesi ambayo umeweza kushtakiwa wewe plus na naitwa Adamson Bungei, Japhet Koome, mtu ambaye ni kichwa ngumu. Nitakuelezea kwa kanda ijayo jinsi ambavyo bwana Japhet Koome ameweza kumwambia Raila Odinga pamoja na wengine ambao waliweza kushtakiwa kwa hii kesi. Imeweza kufanya ICC kuweza kufanya marekebisho ama mabadiliko. Unaweza kuona mtazamaji wangu. Karim Khan's office has revealed that he has recused from the case where Azimio had filed a petition seeking the international court to investigate allegedly ama alleged police brutality in the Kenya during the Azimio la Umoja wa Kenya demonstration. Bwana Khan ameweza kujiondoa sasa, sio yeye atakuwa anasikiliza kesi ambayo inahusiana na mauaji hapa nchini. Umeweza kuona. Kumbuka kwamba Azimio waliweza kuwasilisha kesi wakiwa wanataka kwamba haki iweze kupatikana. Haki iweze kupatikana kwa wale ambao jamii zao ziliweza kuuliwa waweze kupata fidia. Haki iweze kupatikana kwa wale ambao waliweza kuumizwa. Unajua kuna wale ambao waliweza kuumizwa wako kwenye mahospitali. Azimio wanataka haki yao iweze kupatikana. Umeweza kuona mtazamaji wangu, na haki haingeweza kupatikana iwapo Karim ndiye angeenda kusikiliza hii kesi. Kwa sababu gani? Alienda akapatana na Ruto. Hatujui kile ambacho waliweza kuongea. Hatujui kama Ruto aliweza kumpea mkoba wake akamwambia hii bagi yako, hiyo kesi ona venye utafanya. Sasa hivi usimamizi wa ICC umeweza kubadilisha kesi hiyo kuelekea ama umeweza kuhand over, umeweza kupeana kesi hiyo ya Azimio kuelekea kwa jaji mwingine baada ya Azimio pamoja na Wakenya kuweza kulalamika. Jinsi ambavyo unaona hapo Nation Africa ama ukipenda Nation Media waliweza kusema kwamba ICC prosecutor Karim Khan recuses himself from Kenyan case to guard against the conflict of interest. His office announces amidst claims by Azimio he is compromised. Umeweza kuona yeye ameweza kujiondoa tayari, amepeana kesi hiyo kuelekea kwa mtu mwingine kutokana na kile ambacho Azimio umeweza kusema kwamba hawamwamini bwana Karim Khan. Nitakuelezea ni jinsi gani Azimio wamwamini zaidi, kando na hii kwamba wameweza kupatana na bwana William Samoei Ruto upande wa State House, wakaweza kuzungumza kwa zaidi ya masaa mawili, na ni vizuri zaidi tunazungumzia kesi hii. Kuna mtu ambaye ameweza kunipigia simu, rafiki yangu kutoka upande wa Mount Kenya. Nitakuwekea maoni yake uweze kusikia jinsi ambavyo ameweza kutoa na yeye machungu yake. Umeweza kuona mtazamaji wangu. He recused himself from the case to guard against conflict of interest, kitu ambacho nimekueleza kwamba yeye ameweza kujiondoa baada ya kusemekana kwamba Azimio hawana imani na yeye, Wakenya wale ambao waliweza kupoteza wapendwa wao hawana imani naye bwana Khan. Wale Wakenya ambao wapo mahospitalini waliweza kusema kwamba hatuna imani na Khan kwa sababu wamekwisha patana na Ruto, hatujui kile ambacho waliweza kuzungumza. Martha Karua, Babu Owino are some of the Azimio leaders who had come out to demand that Karim Khan give the case to another prosecutor over a conflict of interest. Na ni kana kwamba aliweza kusikiliza kile ambacho Babu Owino aliweza kusema. Babu Owino aliweza kumwambia kama yeye ni mtu ambaye yupo na akili zake mzuri, yule ambaye anataka haki iweze kupatikana kwa wale ambao waliweza kuuawa, wale ambao jamii zao ziliweza kuumizwa, a step aside, apeane hiyo kesi kuelekea kwa mtu mwingine, kitu ambacho kwa uzuri kabisa ameweza kukifanya, kitu ambacho ameweza kukifanya. Karim Khan had represented President William Samoei Ruto at ICC when Ruto, former Uhuru Kenyatta and others were tried at The Hague over the 2007 and 8 post-election violence. Kitu hichi pia kiliweza kufanya bwana ama muungano wa Azimio kutokuwa na imani na Khan kwa sababu there's no way wataweza pea kesi Khan aweze kushtaki bwana William Samoei Ruto, na William Samoei Ruto once alikuwa ni tajiri yake. Alikuwa tajiri yake kivipi? Alikuwa anamlipa ili aweze kumtetea upande wa ICC. Umeweza kuona mtazamaji wangu, ukiwa wewe ndio lawyer, mimi ndio nimeshtakiwa, nikuje wewe nikutafute uweze kuniwakilisha, lazima mimi ndio tajiri wako.
Umeweza kuona nikulipe uende uniwakilishe, kitu ambacho Bwana William Samoei Ruto alikuwa tajiri wa Khan, na sasa hivi itakuwa ni vigumu zaidi kuona Khan akiwa na mshtaki nani? Mshtaki Ruto. Ndio maana unaona Azimio waliweza kulalamika baada ya Khan kuweza kupatana na Ruto. Hatujui ni nini ambacho waliweza kuzungumza, wakaweza kumwambia iwapo wewe unajali Wakenya ambao waliweza kupoteza wapendwa wao na wale ambao waliweza kuumizwa, peana hiyo kesi kuelekea kwa mtu mwingine. Karim Khan had also recently visited the country where he was awarded a honorary degree by the Mount Kenya University during the graduation ceremony. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Bwana Khan aliweza kutoa hapa nchini mnamo siku ya Ijumaa, akaweza kuelekea Mount Kenya, akamaliza mambo na graduation. Unajua alienda at least alienda kumenta wale ambao wanasomea mambo na law, kitu ambacho ni kizuri, hatujaweza kukataa, kitu ambacho ni kizuri. Unajua kipindi ambapo wale ambao wameweza kugraduate na wanaona yule ambaye anaendesha mashtaka katika taifa lingine wanafurahia. Umeweza kuona mtazamaji wangu. So baada ya kutoka Mount Kenya akaelekea State House, wakajifungia kwa zaidi ya masaa mawili. Hatujui ni nini ambacho waliongea. Hatujui iwapo Bwana Ruto aliweza kumpea pesa akamwambia kesi ya Azimio tupilie mbali. Na ndio maana unaona Azimio wanajaribu kuonyesha kutoridhika kwao, angalau Wakenya waweze kupata fidia pamoja na waweze kupata justice. Kama haukuweza kupata jinsi ambavyo Bi Martha Karua alikuwa amelalamika, Bi Martha Karua mnamo siku ya I think ilikuwa ni Jumapili, aliweza kutundika ujumbe fulani kwenye mtandao wa kijamii akilalamika zaidi. Ujumbe huu ambao unauona hapa, aliweza kusema kwamba at ICC prosecutor Karim Khan hosting in Kenya this weekend by Mount Kenya University and its founder, a friend of his former client William Samoei Ruto, at a time both the Azimio la Umoja wa Kenya and Kenya Kwanza regime have written to ICC on the situation in the country, especially the killing of a spree of Kenyans, I think. Mtazamaji wangu, chapisho hili alijaweza kutokelezea lote, lilikuwa ni kubwa zaidi. Akaweza kutoa dukuduku zake hapa hivi nyingi zaidi ambazo alikuwa anaelezea jinsi ambavyo kutoridhika kwake kulikuwa. Unaweza kuona mtazamaji wangu, kitu ambacho kiliweza kuwafanya bwana ICC kuweza kufanya mabadiliko kuelekea kwa kesi yake muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, na kisha kuweza kumteua wakili ama jaji mwingine akuje kusikiliza kesi hiyo, na wala sio bwana Karim Khan angeweza kusikiliza. Kipindi ambapo bwana Karim aliweza kujiondoa kwenye hiyo kesi, unajua itakuwa ni furaha na imekuwa ni furaha kwa Azimio la Umoja wa Kenya pamoja na furaha kwa Wakenya, kwa sababu angalau yule mwingine atakuja kupeana justice. Unaweza kuona mwanachama wa Azimio kama vile Juma G aliweza kusema kwamba ICC prosecutor Karim Khan has recused himself from all Kenyan cases. Unaweza kuona this sudden announcement comes a few days after Honorable Martha Karua raised concerns of his presence in Kenya at a time Azimio is accusing the current government of crimes possible to land at the ICC. Unaweza kuona, yani hao na wao walikuwa wanasema kwamba angalau haki itaweza kupatikana. Ameweza kujiondoa kutoka kwa hiyo kesi, ameweza kujidistance. Angalau hata mimi nimeweza kuridhika. Sijui kama wewe umeweza kuridhika na hii hatua ya bwana Karim kuweza kuona mambo yameweza kuchemuka. Kwa sababu gani? Azimio na Wakenya wameweza kugundua kwamba niliweza kupatana na bwana William Samoei Ruto. Iwapo nitaweza kukanzo hii kesi, Wakenya wataweza kuridhika na hii mahakama inapigania haki za kibinadamu. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Kwa hivyo akaweza kupeana kesi hii kuelekea kwa jaji mwingine. Hatujui kama hiyo jaji mwingine naye atakuja kuongwa ama vipi. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Hilo ningependa kuweza kujua maoni yako kutoka kwako, jinsi ambavyo umeweza kupokea swala hili. ICC imeweza kufanya mabadiliko. Sasa sio Karim atakuja kusikiliza kesi ya Azimio, na badala yake ameweza kupea jaji mwingine. Haya ni baadhi ya maoni kutoka kwa Wakenya ambao wameweza kunipigia simu, tumeweza kuongea na hao. Hata wewe mtazamaji wangu ukitaka ili uweze kusikika ama uweze kufanya nini, uweze kusikika kwa hii platform, kuna hii namba ambayo naekanga hapo hivyo ama naweka hapo hivyo, kama unaweza support channel yetu, unaweza ukaisupport mtazamaji wangu in terms of kitu kidogo, na unaweza ukaisupport pia channel hii kwa kuweza kupiga simu uweze kutoa mchango wako wa maoni ili tuweze kuweka mchango wako wa maoni kwa kanda ijayo.
Polisi wanakaa na bunduki, sio kiboko. Sasa kama walipewa bunduki kulinda wananchi, tena wanaua wananchi,
Hata mimi ndio nauliza, ndio nashangaa.
hiyo kitu inashangaza sisi sana. Sisi tunataka Kenya iwe nzuri.
Naam.
Mchango yako nimeona imekuwa mzuri sana kwangu.
Asante zaidi. Ulisema unaitwa nani?
Naitwa John Odongo Achuchi.
Ni nani alifanya watu wakufe na alionekana ni Raila. Wacha usikie, Raila atashtakiwa hivi karibuni. Na uende uongee hivyo. Mwambie njia gari wakitokea wanangojea tu wanategwa.
Sawa.
Wacha ni kwa mimi ni mtu ya Ruto, tunakaa na Dennis Itumbi.
Sawa. Sawa sawa.
Na Raila anategwa tu, wanataimiwa rudi kwa maandamano tena washikwe. Utaona, utakuja kuona.
Sawa. Sawa sawa, nimesikia.
Ngoja kidogo tu. Wacha arudi kwa maandamano. Kwanza tunataka hii mazungumzo isiendelee. Ndio tulisema mazungumzo isiendelee.
Oh, hivyo isitishwe.
Ili warudi kwa maandamano. Sababu hii watu ni wajuaji sana. Hii watu wakati wanataka handshake, wanataka maandamano ni ya nini? Cost of living iwezi kutengenezwa na njia kuweka sufuria kwa kichwa. Watu wanaenda kulima. Na unajua Wajaluo alimagi, Wajaluo kazi yako, Wajaluo kazi yake ni kwenda kuteka samaki. Samaki haitakagi chakula, samaki haitakagi fertilizer, samaki unataka bure, unaenda kuuza bure.
Naam.
Hii ingine ni makanika. Wajaluo wafanye wa mambo ya kulima. Sisi tunalima. Sisi ni kulima, tunalima wa Kikuyu.
Naam, naam.
Kwa hivyo hii mtu anjui uchungu ya kulima, ndio anataka vitu ya bure. Unga iwezi kuanguka hivyo unafikiria. Lazima watu waende walime. Na Raila juzi hivi karibuni utaona Raila hii. Sababu inasemekana ndiye alisababisha ile maneno ya 2017. Hii Karim Khan yako na historia yote ya Raila. Kwa hivyo usije ukafikiria Raila ati Karim Khan ni mjinga. Waliongea mambo mingi, walikaa masaa mawili na waliongea kuhusu hata Kani alionyeshwa vile watu walikuwa wanatupa maaskari na mawe. Swali ni moja, unatupa askari na mawe. Kwani askari si mtoto ya mtu?
Station Epiphany.
Uumize askari lakini askari asikuumize. Kwa nini? Ni sheria gani? Maandamano inasemekana uende maandamano ukiwa hauna sheria yoyote. Lakini hii ya mawe, haki ya Mungu utakuja kujionea. Utakuja kujua Raila ni mjinga. Utakuja kujua Raila si mjuaji. Raila amefika mwisho. Haki ya Mungu ile kitu angekubali atengenezewe hii kiti ya opposition, atulie nayo mzuri na apewe magari.
Naam. Naam.
Lakini kiendelea lazima atafanye maandamano watu wakufe. Iko watu watasikia wakiwa hii. Tunaona Uhuru alirudi nyuma kidogo.
Naam, yeye alirudi chini.
Usije ukafikiria wanaongea pale kwa jukwaa akiwa anaongea vile hasitaki ati nitawaumiza, nitawakalia. Kwani unafikiria wanaongea hivyo wakiwa wajui wanaongea kitambo mufike koti ya Egi. Hii Ruto alimeshabika kitambo wakati mlianza maandamano na alikuwa anategwa aonekane kama atafanya kama 2017. Karim Khan walikuwa na asiliana na Ruto wakiwa Egi, akiwa hajaingia na anatumiwa pesa zote ile vile Ruto vile Raila anafanya. Usije ukafikiria ati mjinga, ulimwengu si mjinga.
Naam. Je, mtazamaji wangu, kulingana na haya maoni ya watu wawili ambao tuliweza kuzungumza nao kwa simu, wewe umeweza kuridhika na jinsi ambavyo wameweza kutoa mchango wao? Ingekuwa ni vizuri uweze kutupea mchango wako pia kupitia kwa kitengo cha commenting section ili tuweze kuona jinsi ambavyo wewe umeweza kuchukulia hili swala. Usicheze mbali, jina langu ni Mr. Eagle 8.